Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Vipi mnamkufuru Allah aliyekuwa nyinyi hamkuwepo? Ni sawa na kwamba mlikuwa wafu. Fa ahyakum, akakuleteni katika uhai. Thumma yumitukum, baada ya uhai huu kesha atakufisheni. Thumma yuhyikum, baada ya mauti halafu atakupeni tena uhai. Thumma ilayhi turjaun, kesha uhai huo maana yake ndo mnarudi kwake. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah ndiye aliyeumba kwa ajili yenu vitu vyote vilivyopo ardhini. Thumma stawa ila samaa, halafu akastawi mbinguni, akashughulikia kupanga ya mbinguni. Fasawahunna sab'a samawati, mbinguni Allah akaziweka mbingu saba sawa sawa. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Allah kila kitu anajua. Kaifa takfuruna billahi istifhamu litawbihi wal inkari, suala hili ni suala la kuwabeza wale wanaokufuru na kuwakataza wasifanye hivyo, hawapaswi kukufuru. Yani inakuja kujaje mpaka nyinyi mkakufuru? Kwa nini mupinge? Kwa nini mkanushe? Msifanye hivyo. Wal maana, na maana yake, kaifa tajhaduna alkhaliqa, inakuwaje mnampinga muumba? Watunkiruna sania, na mnamkana mtengenezaji wa yaliyopo ulimwenguni, aliyeyavumbua kutoka kusikojulikanwa. Mtamkanushaje Allah? Mtamkufuru vipi Allah? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa nyinyi hamkuwepo. Kuntum amwata, mlikuwa maiti, yani maana yake umauti wenyewe au umaiti wenyewe. Waqad kuntum fil adami nutfan fi aslabil abai wa arhamil ummahat, nyinyi mlikuwa ni mbegu tu za uzazi kwenye migongo ya baba zenu na kwenye mifuko ya uzazi ya mama zenu. Kwa hiyo kuna mbegu za kike ziko kwa mama, kuna mbegu za kiume ziko kwa baba. Mpaka zikichanganyika hizi ndio inakuwa sababu ya kupatikana kiumbe mpya. Kwa hiyo mmepatikana kwa njia hiyo. Baada ya kupatikana tena mnakuwa mnakufuru, mnampinga aliyekuanzisheni. Kuntum amwatan bimaana waqad kuntum fil adami, hamkuwepo katika ulimwengu huu, nyinyi hamkuwepo. Nutfan, mlikuwa ni mbegu za uzazi. Fi aslabil abai, kwenye migongo ya baba zenu. Wa arhamil ummahati, na kwenye mifuko ya uzazi ya mama zenu. Fa ahyakum, Allah akakupeni uhai. Zilipochanganyika nutfatun amshaji, tone lenye mbegu mchanganyiko ya baba na ya mama, ndo ukaumbwa wewe ukawa kiumbe hai. Kabla ya hapa hukuwepo, na ikapatikana hii sababu ndo ikakufanya wewe uwepo. Alafu unasema sifufuliwi mimi, hakuna kufufuliwa wakati hukuwepo, sawa sawa na ulikuwa umekufa. Ai, maana yake akhrajakum ila dunya, Allah amekutoeni akakuleteni hapa duniani kwa sababu ya kukutana hizo mbegu mbili, ya kiume na ya kike. Kabla ya hapo hamkuwepo, kesha ndo akakupeni uhai kwa sababu ya mkutaniko wa hizo mbegu mbili. Thumma yumitukum, halafu Allah atakufisheni inda inqidai ajali, kila mmoja ajali yake ikifika. Kila mtu kaja duniani kapangiwa siku maalum za kuishi, zikimalizika siku zake anaondoka. Njia ya kuondokea duniani ni kifo. Mnamkufuru vipi ambaye ndiye aliyekuleteni hapa, alafu mnajua mmekabiliwa na kifo hapa, mnaondoka kwa kufa, mnarudi tena katika hali ya kutokuwepo. Thumma yuhyikum, kisha baada ya kifo kuna kufufuliwa, atakurejesheni tena uhai, bilba'thi min alquburi, kwa kukufufueni kutoka kwenye makaburi yenu. Kwa hiyo ndio ile mauti mara mbili na uhai mara mbili. Mauti mara mbili, kabla hujazaliwa ulikuwa sawa sawa na maiti, na baada ya kuishi hapa muda wako ukesha unakufa, unakuondoka kabisa katika uwepo. Na uhai mara mbili ni baada ya kuzaliwa na mama yako ukaja hapa, na uko ardhini baada ya kufa ukazikwa, kuna siku utafufuliwa tena. Uhai wa milele huo utakuwa aidha wa kheri au wa shari. We unakufuru nini? Unachokipinga hapa kipi? Inakuwaje wewe ukane haya na mambo unaona? Hizi ni hoja na dalili Allah ameweka. Thumma, kesha baada ya huko kufufuliwa kutoka kwenye makaburi, ilaihi turjaun, hiyo ndo safari ya kurudi kwa Mola wenu aliyekuumbeni kwa mara ya kwanza, akakuleteni hapa duniani mkawa hai, kesha akakufisheni akakuwekeni kwenye kizuizi cha barzakhi, mkitoka hapo ndo mnarudi kwake. Mnapinga nini sasa? Thumma ilaihi turjauna lilhisabi waljazai yawma nushuri, kesha kwa Allah mnarudi kwa ajili ya hisabu na malipo, siku ambayo watakusanywa watu wote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Thumma dhakara taala burhanan ala alba'thi faqala, alafu Allah aya inayofuata akataja hoja na dalili ya kwamba watu watafufuliwa, akasema huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu, amekuumbieni, ma fil ardi jamia, vitu vyote vilivyopo ardhini. Yani khalaqa lakumul arda wa ma fiha, Allah ameumba kwa ajili yenu ardhi na vilivyomo katika ardhi. Litantafi'u bikulli ma fiha, kaviweka hivi ili nyinyi munufaike na vilivyomo katika hii ardhi. Wataatabiru, na kwa kuvizingatia vilivyopo ardhini mupate mazingatio, muzingatie bi anna Allaha huwa al-khaliqu ar-raziqu, mtapata mazingatio ya kujua kwamba Allah ndiye aliyeumba na ndiye aliyetukadiria hizi riziki hapa duniani. Ulimwengu, yani ardhi na vilivyopo juu yake, viliandaliwa mwanzo mapema kabla binadamu hajaja. Kwa ukiona kuna mpunga, kuna mahindi, kuna ndizi, kuna zabibu, kuna tende, kuna zambarau, kuna nini, hivi vyote vilishakadiriwa mapema kabla binadamu hajaja.
Na ukiacha miti yenye kuzaa matunda au mizizi kwa ajili ya chakula, kaweka Allah ndani ya ardhi vitu vingine vingi mnavyovitumia kama malighafi za kutengenezea majengo, silaha, vitu vingine vya matumizi. Alishavikadiria kabla binadamu hajaja. Lakini anasema Allah, khalaqa lakum, kaumba hivi vyote Allah kwa ajili yenu nyinyi, kakuumbieni nyinyi. Litantafi'u bikulli ma fiha, ili nyinyi munufaike kwa kila kilichomo katika ardhi. Wataatabiru, na mpate kuzingatia, bi anna Allaha huwa al-khaliqu ar-raziqu, kwamba Allah ndiye muumbaji na ndiye aliyetukadiria riziki. Kama kilichopo ardhini kingekuwa hakina msimamiaji wa kukifanya kijikariri kijirudie, basi walioishi mwanzo wangevimaliza vyakula, wanaokuja baadaye wakakosa chakula. Lakini walioishi huko mwanzo walilima, wakavuna, wakala, lakini kilichovunwa na kuliwa kinaota tena katika ardhi hii, wanaokuja tena wanapata chakula. Kwa hiyo kama wa mwanzo walikula mpunga hawakuumaliza, mpaka sasa watu wanalima mpunga, wanavuna mpunga, wanaula mpunga na unaendelea kuwepo. Aliyeyapanga haya yote ni nani? Halafu nyinyi kwa sababu eti mnakufa mnaoza, mkanushe kwamba hamtoweza kurudi tena. Mbona mpunga unajirudia, ndizi zinajirudia, nazi zinajirudia, kila kitu kinajirudia. Muzingatie kwa vilivyomo, halafu na haya mnayoambiwa mukiyaweka akilini kwa mazingatio, inakuja kujaje tena mkanushe? Kwa hiyo kufa si kupotea, wala kufa sio mwisho wa safari ya kiumbe. Akitakikana atapatikana, atarudishwa tena. Ndo anachozungumza Allah, analeta hoja. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum ma fil ardi jamia, amekuumbieni vitu vyote vilivyopo ardhini. Khalaqa lakumul arda wa ma fiha, amekuumbieni ardhi na vilivyomo ndani yake. Litantafi'u bikulli ma fiha, ili munufaike na kila kilichomo humo. Wataatabiru, na muzingatie, bi anna Allaha huwa al-khaliqu ar-raziqu, kwamba Allah ndiye muumba na ndiye aliyepanga na kukadiria riziki za viumbe, hazishi. Thumma stawa ila samaa thumma wajjaha iradatahu, halafu Allah akaelekeza matakwa yake, azma yake, ila samai, katika kuzishughulikia mbingu. Sasa kama alivyoikadiria ardhi mambo yake, akaelekea kuielekea mbingu kuikadiria mambo yake. Fasawahunna, akazipanga na kuziweka sawa sawa hizo mbingu, saba samawati, kazifanya mbingu saba. Mbingu ya kwanza, alafu kuna open space. Ikaja mbingu ya pili, alafu kuna open space. Kuna mbingu ya tatu, alafu kuna open space. Zikapangwa saba. Juu ya mbingu saba kuna kursi kubwa, ndio imefunika mbingu saba zote, na ardhi iko chini ya mbingu. Kuna open space. Baada ya kursi juu ndo kuna arshi kubwa kuliko vyote. Kakadiria Allah vilivyoko juu, yani sayyarahunna wa qadahunna sab'a samawatin muhkamatil binai, amezifanya mbingu huko juu ziwe saba, zimewekwa vizuri kihikma, imefanywa vizuri upangiliaji wake. Wadhalika dalilu alqudrati albahira, hii ni dalili ya uwezo mkubwa wa Allah ulio wazi kabisa.
Kwamba ukizingatia maumbo ya vilivyoko juu na ukubwa wake na eneo lililotumika, halafu mfanyaji na msimamiaji wa maeneo hayo akawa ni mmoja, ni hoja kubwa na ya kutosha iliyo wazi ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa, na yeye Allah, bikulli shay'in alim, kila kitu anajua, anajua kila kitu, anajua kila kitu kwenye nafsi za viumbe wake, anajua kila kitu kwenye maeneo anayoyamiliki mbinguni na ardhini, anajua kila kitu kinachojiri. Na ndio maana akajiita Rabbil Alamin kama tulivyosoma kwenye Suratul Fatiha. Anajua yanayojiri kwenye ulimwengu wa malaika, alamul malakut. Anajua yanayojiri kwenye ulimwengu wa majini, alamul janut. Anajua yanayojiri kwenye ulimwengu wa wanyama, alamul hayawanut. Anajua yanayojiri kwenye ulimwengu wa kila aina ya viumbe alivyoweka hapa ulimwenguni. Wa huwa bikulli shay'in alim, anajua kila kitu. Yani wa huwa alimun bikulli ma khalaqa wa dharaa, Allah ni mwenye elimu ya kutosha ya kujua kila alichokiumba akakieneza hapa ulimwenguni, ardhini na mbinguni. Haghafiliki na kukijua chochote kwenye eneo lolote la ulimwengu, mbinguni na ardhini. Afala ta'tabiruna bi anna alqadira ala khalqi dhalika, hivi nyinyi binadamu dhaifu hamuzingatii kwamba aliye na uwezo wa kuumba viumbe vikubwa kama hivyo vilivyo kwenye eneo pana, wa hiya a'zamu minkum, na hivi viumbe anavyovitaja kama mbingu na vilivyoko mbinguni ni vikubwa kuliko nyinyi. Hivyo viumbe vingine vilivyo juu yenu ni vikubwa kuliko nyinyi na jeuri yenu. Hamzingatii kwamba mwenye uwezo huo qadirun ala i'adatikum, anao uwezo wa kukurejesheni tena baada ya kufa. Hapa mkizingatia vilivyoumbwa, nyinyi hampati kujua, hampati kufahamu kwamba aliyeumba viumbe hivyo uwezo wa kuturejesha tena anao. Bala, kwa nini asiweze? Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah juu ya kila kitu ni muweza. Allah amesema katika hadithi al-Qudsi, kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik wa shatamani walam yakun lahu dhalik, mwanadamu ananikadhibisha na haikumpasa kabisa mwanadamu kunikadhibisha mimi, na mwanadamu ananishutumu na haikumpasa kabisa mwanadamu kunishutumu. Kadhabani ibnu adama, binadamu ananikadhibisha. Kumkadhibisha mtu ni kumsuta, kumwambia ni muongo kwenye analosema, si kweli, ndo kumkadhibisha, atakdhib. Kuna madai anadai Allah, kuna mambo katangaza, binadamu anamwambia si mkweli kwenye aliyoyasema, si sahihi anayoyatangaza, wanamkadhibisha. Allah anasema walam yakun lahu dhalik, tabia hii haikumpasa binadamu kuwa nayo. Mimi niseme kitu alafu yeye anibishie. Washatamani, na binadamu wananishutumu. Walam yakun lahu dhalik, na haikumpasia kunishutumu. Kumshutumu mtu ni kumsingizia jambo ambalo hafanani nalo, hanalo. Kama mtu si mwizi ukamtangazia wizi, hiyo ni shutuma. Sasa unampa mtu si muongo ukamtangazia uongo mpaka ukawaaminisha watu fulani muongo, umemshutumu, umemtangazia sifa ambayo hanayo. Kwa hiyo binadamu wanamshutumu Mola wao pia, wanamsingizia mambo ambayo hafanani nayo.
Kwenye hadithi hiyo Allah akafafanua mwenyewe akasema, fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake binadamu anavyonikadhibisha mimi, fa qawluhu, ni kauli yake anayosema, lan yuidani kama badaani. Allah anasema atakufufueni baada ya mauti, akuhisabuni na akulipeni kwa mujibu wa mlichofanya hapa duniani. Binadamu wanakataa, wanasema si kweli, haiwezekani. Aidha mitna wa kunna turaba dhalika raj'un ba'id. Anasema atatufufua, atuhesabu kwa tulichofanya. Hivyo tukeshakufa tukaoza ukabakia mchanga tu kaburini, tunarudi vipi? Dhalika raj'un ba'id, huko kurejea huko huko mbali na uwezekano, yani haiwezekani. Kwa hiyo Allah akasema atawafufua. Binadamu wanakataa, wanasema si kweli, wanamkadhibisha. Amma takdhibuhu iyaya, ama kukadhibisha kwake binadamu anavyonikadhibisha mimi. Mengi anakadhibisha, lakini moja kubwa, faqauluhu, ni kauli yake binadamu, lan yuidani kama badaani, katu hawezi kunirejesha mimi baada ya kufa kama alivyonianza huko mwanzo. Mwanzo si hukuwepo, kakuleta, upo sasa hivi unafanya hili na lile, mazuri na mabaya, alafu we mwenyewe unakataa, sema baada ya kuondoka hapa hanipati ng'o, nitarudi vipi? Nshaoza. Kwani kabla hujaja ulikuwa wapi? Ulikuwa vipi? Mbona akakuleta? Sasa Allah na kwenye hiyo hadithi akajenga hoja, akatuonyesha na dalili ya kwamba hilo jambo linawezekana. Akasema subhanahu wa ta'ala, falaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, kukivumbua kitu mara ya kwanza wakati hakikuwepo nikakileta kikawepo, haiwezekani kwamba jambo hili ndo liwe rahisi kwangu kuliko kitu nishakipata nishakimiliki na kibadilisha taswira tu, nikifanya hivi na hivi, hili ndo unambie gumu. Kama ni ugumu, ilikuwa ugumu lile la kwanza, hukuwepo ukaletwa, hukuvumbua wakati hupo, ndo angalau lile basi useme lilikuwa gumu. Sasa upo, kesha kupata, kesha kuwekea database ya mambo yako yote. Anabadilisha tu mfumo kama alivyobadilisha maisha yako ya tumboni kwa mama, akakubadilishia ulipokuja hapa juu ya ardhi unaishi vingine. Alafu hapa pia unabadilika, ulikuja mtoto, umekuwa mpaka ukawa mtu mzima. Ulikuja huna akili, huna nguvu, akakupa hivyo vitu kidogo kidogo mpaka ukakamilika kwa kiasi alichotaka. Kesha kupata, upo hapa, ushafanya uliyofanya, akuondoshe akurejeshe tena, useme hili ndo limekuwa gumu kwake, hawezi. Kwa hiyo hiyo ni hoja na ni dalili ya kwamba jambo hilo ni jepesi na linawezekana. Linawezekana tena jepesi mno. Falaisa awwalul khalqi, haiwezekani kukivumbua kitu kwanza nikakiumba kwa mara ya kwanza. Biahwana alayya, ndo iwe hii nyepesi kwangu, min i'adatihi, kuliko kitu nishakipata nimekiondoa alafu kukirudisha tena. Hii rahisi zaidi kukirudisha kuliko kule kukivumbua kilipokuwa hakipo. Mmefahamu hiyo? Sasa wewe bisha tu, wewe pinga tu, lakini Muumba anasema haikukupasia wewe kufanya hivyo, kusema haiwezekani nikeshaoza nikapatikanwa tena, niwe hai niwe mzima niyakumbuke nilofanya. Wapi itawezekanaje? Wewe kama nani ubishe? Hebu angalia historia yako tu ulikotokea mpaka ukafika hapa. Wa amma shatmuhu iyaya, na ama kunishutumu kwake binadamu anakonishutumu, faqauluhu, ni kauli yake binadamu anayosema, Ni kauli yake binadamu anasema ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Wanamsingizia, ndo shutuma, kumsingizia mtu jambo hana, kumsingizia mwingine jambo ambalo hafanani nalo. Kwa hiyo shutuma ya wanadamu wanayomshutumu Mola wao, wanasema ana mtoto au ana watoto. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, Mayahudi ni watu wa kitabu, wameletewa kitabu, wameletewa mtume au mitume na vitabu, lakini wanathubutu kusema maneno ya ovyo kama haya. Wanasema Allah ana mtoto, Uzairi ni mwana pekee wa Mungu kwa Mayahudi. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wanasema Almasihu ibnullah, Masihi mwana wa Mariamu, wanasema ni mtoto wa Mungu. Mwana pekee wa Mungu kwa Wakristo ni Yesu Masihi. Ni shutuma, wanamshutumu Allah. Waqalat Quraishun, na Makureishi wamesema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Allah. Kwa hiyo Allah ana watoto wa kike tu, wao wanataka wanaume, Allah wanamsingizia ana watoto wa kike. Si kwa sababu wanaitwa malaika tu, mbele kuna te ile, ndo wakaona hao watakuwa wanawake hao. Sasa watu wanamshutumu Allah kuwa ana watoto. Hawa watu wa kitabu wamempa watoto wanaume, washirikina wamempa watoto wa kike. Hii shutuma Allah pia akaijibu, akatoa hoja na dalili ya kwamba haifai, haipasi binadamu kufanya shutuma kama hii. Akasema, wa ana al-ahadu samadu lam alid wa lam ulad wa lam yakul li kufuwan ahad. Wananishutumu mimi kuwa na watoto hali ya kuwa inajulikana ulimwenguni hapa. Ana al-ahadu samad, mimi ni mmoja wa pweke, ndiye ninayetegemewa na viumbe vyote. Viumbe vyote nimeviumba na vinanitegemea. Lam alid, sijazaa mimi, walam ulad, wala sijazaliwa, sikuzaliwa, sina wazee, sikuzaa, sina watoto, niko mwenyewe tu peke yangu. Walam yakul li kufuwan ahad, wala hakuna katika ulimwengu huu, katika uwepo huu, chochote kinachofanana nami. Vyote vilivyopo ulimwenguni, hakuna kitu mnaweza mkasema Allah yuko kama hivi, yuko kama hichi, yuko kama vile. Lam yakul lahu kufuwan ahad, hana kigezo kinacholingana naye hata kimoja. Kwa hiyo kakana kukadhibishwa, kakataa na kakataa pia kushutumiwa, kusingiziwa mambo asiyofanana nayo. Binadamu wanafanya, lakini yeye hataki. Kwa hiyo hoja na dalili kaweka za kuthibitisha kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala uwezo wa kuvirejesha vitu vilivyopo katika ulimwengu huu anao na atafanya hivyo la mahala, kwenye aya 29. Kuanzia aya ya 30 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kisa cha historia ya maisha ya mwanadamu. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbusha Muhammad katika kitabu hichi, Mola wako alipowaambia malaika, mimi nimejalia katika ardhi khalifa. Qalu, malaika ndo walikuwa wanaambiwa na Mola wao. Qalu, wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha. Malaika wanamwambia Allah, hivi unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi mle ardhini? Wayasfiku dimaa, akamwaga na damu, unaweka viumbe watakaofanya umwagaji damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, Hali ya kuwa sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia, tunakutakasa. Kama kuna majukumu ya kwenda kufanywa huko ardhini, si utupe sisi tu, tutayafanya kwa ukamilifu. Maneno mengine hawakutamka, waliotamka malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, ewe Allah, unajalia katika ile ardhi kiumbe atakayekwenda kufanya uharibifu, ufisadi. Ufisadi ni uharibifu. Yufsidu fiha, atafanya ufisadi tu kule katika ardhi. Wayasfiku dimaa, na wataeneza umwagaji damu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na sisi tupo tunakusabihi na kukuhimidia na tunakutakasa, hatufanyi makosa. Qala, Allah akawajibu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyoyajua nyinyi. Nilivyoamua mimi ni sahihi, siri ya maamuzi yangu nyinyi hamwezi kuelewa. Kwa hiyo Allah hakutoa ile agizo kwamba alikuwa anawataka ushauri, alikuwa anawapa taarifa ya kwamba ninafanya jambo fulani. Hakuwataka ushauri kama watakataa au wakatoa fikra nyingine awasikilize. Alishaamua akasema, inni jailun, mimi nimeshajalia, nimepanga, nimeamua, nafanya hivi. Ni taarifa tukatoa. Waallama Adama al-asmaa kullaha. Kwa hiyo Allah alimuumba Adam. Baada ya kumuumba vizuri, mwenye akili timamu, ana uwezo wa kuongea, kuulizwa akajibu. Cha ziada, baada ya kuumbwa Adam akapewa elimu, kasomeshwa. Allama Adama, Allah kamuelimisha Adam al-asmaa kullaha, majina ya vitu vyote, majina yote. Thumma aradhahum ala almalaika, alafu hivyo vitu ambavyo Adam ana elimu navyo Allah akaviweka mbele ya malaika, akawaaridhia malaika. Faqala, Allah akasema kuwaambia malaika, ambiuni biasma'i haulai, niambieni enyi malaika majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye mliyoyasema. Qalu, wakasema malaika, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, umetakasika Mola wetu, sisi hatuna elimu ila ya kile ulichotuelimisha, zaidi ya ulichotujuza sisi hatujui tena chengine. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe Allah ndiye mwenye elimu na ndiye mwenye hikma. Qala, Allah akasema, ya Adam, ewe Adam, ambiuhum bi asmaihim, waambie hebu majina ya hivi vitu. Vitu vilikuwepo, malaika wameviona, wakaambiwa tajeni majina ya hivi vitu. Si mnaona hivi vitu mbalimbali mbele yenu, niambieni majina ya hivi vitu. Majina pia walikuwa hawavijui, kwao ni vitu vipya vigeni, hawana elimu navyo. Ndio maana wakasema subhanaka la ilma lana, umetakasika Mola wetu, hatuna elimu sisi, hatujui jambo ila ma allamtana, isipokuwa lile ulilotuelimisha. Hivi hujatuelimisha bado hatuvielewi. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mwenye elimu mwenye hekima. Qala, Allah akasema, ya Adamu ambihum biasmaihim, ewe Adam waambie malaika majina ya hivi vitu. Mzingatie vizuri. Adam kaumbwa, malaika wamemuona kiumbe mpya. Kabla ya hapo hakuwepo, wakamuona kaumbwa, kisha kamilika, ni kiumbe kamili mpya kabisa, hawajapata kuona mfano wake kabla. Vimeletwa hivyo vitu na Adam yupo na wao wakaviona na Adam wanamuona, lakini Allah alivyosema nilimuelimisha, malaika hawakujua kaelimishwa saa ngapi, na sisi hatuwezi kujua method gani ilitumika kumuelimisha baba yetu Adam alayhi salam, lakini kaelimishwa elimu ambayo malaika hawakuwa nayo, kuwathibitishia kwamba kauli yake Allah aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, Mimi ninajua msiyoyajua nyinyi. Sasa vitu vile vile ambavyo wameshindwa malaika kutaja hata majina yake, Allah akamwagiza huyu kiumbe wake mpya Adam alayhi salam. Qala, akasema, ya Adamu, ewe Adam, ambihum biasmaihim, waambie malaika majina ya hivi vitu. Falamma ambaahum biasmaihim, Adam alipowaambia majina ya hivyo vitu, ina maana baada ya kupewa agizo waambie majina ya hivi vitu, akafanya kazi kama mwalimu, akawaelimisha malaika, hichi ni kitu fulani kinatumiwa kwa kazi fulani, hichi ni kitu fulani maana yake ni hii, hichi ni kitu fulani matumizi yake ni haya. Falamma ambaahum biasmaihim, Adamu alipokwisha kuwaambia majina ya hivyo vitu malaika, qala, Allah akasema kuambia malaika, alam aqul lakum, sikukwambieni nyinyi, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, mimi najua siri, najua vitu vilivyofichikana katika maeneo yote ya mbingu na katika maeneo ya ardhi. Najua vitu vilivyofichikana ambavyo nyinyi hamwezi kuvijua mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubduna, na ninajua maneno yenu mlioyasema dhahiri, mlioyatamka. Wama kuntum taktumun, na pia ninajua dhamira zenu ya vile vitu mlivyoficha nyoyoni ambavyo hamkutamka. Najua dhahiri ya maneno yenu na ninajua mlichokusudia katika nafsi zenu. History kwenye aya hizo nne, mwanzo wa kuumbwa kwa baba yetu Adam. Almunasiba, mahusiano ya aya tulizomaliza na aya hizi kuanzia ya 30. Lamma mtanna taala ala alibadi bi ni'mati alkhalqi, baada ya Allah kuwafahamisha wanadamu waja wake neema ya kuwaumba na ya kuwaumbia vingine kwa ajili yao, neema ya kuumba Allah alivyoviumba, walijadi, na neema aliyoifanya ya kuvumbua vitu ambavyo havikuwepo. Kaumba kwa ajili ya wanadamu vyote vinavyoonekana ardhini, bali si ardhini tu, hata na mbinguni pia. Kuna aya nyingine nasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fi samawati wal ardi, Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi vitu vyote vya mbinguni ni kwa ajili yenu na vyote vya ardhini ni kwa ajili yenu. Alisharatibu mambo yake ya muda mrefu, kwa hiyo alifanya maandalizi mapema. Kwa hiyo baada ya kuwaambia viumbe wake, kuwatajia neema ya kuumba alivyoviumba, waliijadi, na kuvivumbua wakati havikuwepo, wa annahu, na kuwafahamisha Allah viumbe wake kwamba sakhara lahum ma fil ardi jamia, amewatiishia vitu vyote vilivyopo ardhini, kavidhalilisha, wanadamu wanavitumia mpaka vitu vya hatari hatari wanavitumia. Wa akhrajahum min aladami, pia Allah amewajulisha wanadamu kwamba amewavumbua, hawakuwepo, kawaleta katika huu uwepo wa ulimwengu. Akhrajahum min aladami ila alwujudi, amewatoa kusikojulikana, hawakuwepo, akawaleta kwenye huu uwepo, kwenye ardhi hii. Baada ya kuwajulisha hayo, atbaa dhalika bibadai khalqihim, amefuatisha maneno hapa kwa kuwafahamisha binadamu mwanzo wa kuumbwa kwao. Binadamu wamekuja mwisho. Wamtanna alaihim, akawakumbusha neema zake wanadamu, bitashrifi abihim wa takrimihi, kwamba baba yenu, baba yao binadamu, yani binadamu wa kwanza ambaye binadamu wote ndo wametokana na huyo, ndo maana wanaitwa Bani Adam, watoto wa Adam. Amewafahamisha Allah wanadamu kwamba baba yao alimpa sharafu, alimtukuza. Saini ya kwamba katukuzwa, malaika wameambiwa wampe heshima. Malaika viumbe wa Allah watiifu, Kawasifia kwa kusema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawamuasi Allah kwenye majukumu anayowapa, kwenye amri anazoamrisha, na wanapofanya waliloamrishwa hawafanyi nusunusu wakasema inatosha, tumechoka, kazi haishi. Yafaluna ma yu'marun, wanayafanya kwa ukamilifu wanayoagizwa yote. Ndio sifa ya malaika. Viumbe hao wameambiwa wamheshimu Adam. Wanajulishwa wanadamu baba yao baada ya kuumbwa kapewa sharaf na akawa kafanyiwa takrim na Allah subhanahu wa ta'ala. Bijalihi khalifa, takrima aliyopewa kajaliwa yeye ndo khalifatul ardi, the vicegerent of Allah on the surface of the earth. Wa iskanihi dara alkarama, halafu pia alama ya kuwa akapewa heshima baada ya kuumba kawekwa kwenye nyumba au eneo tukufu lililotukuzwa sana, kawekwa kwenye janna. Wa isjadi almalaikatu ta'dhiman li sha'nihi, pia alama nyingine ya heshima ya Adam ni malaika kupewa amri wa sujudu kwa ajili yake, kwa kumpa heshima na taadhima. Wala shakka, na hapana shaka, anna al-ihsana ila al-asli, ihsani inayofanywa kwenye bezi, kwenye asli, madam kafanyiwa baba ihsani, ihsani hiyo inakuwa ihsanu ila al-farai, ni ihsani kwa wanaozalikana na huyu baba pia. Kwa hiyo wanadamu wametukuzwa. Aliyeumbwa mwanzo Adam mwenyewe kapewa sharafu, katukuzwa. Kwa hiyo ni ishara kwamba na kizazi chake kimefanyiwa hiyo heshima, kama inavyosomeka katika aya nyingine, walaqad karramna bani adama, wanadamu tumewakirimu sana, wanadamu wote tumewakirimu sana, tumewafanya wao ndo watukufu, tumewapa hadhi juu ya viumbe wengine, tumewakirimu sana binadamu. Walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumewakirimu watoto wa Adam. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na wanadamu tunawabeba nchi kavu na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, wanadamu wanakula chakula kama wanavyokula viumbe wengine wanaoishi kwa kutegemea chakula, lakini wanadamu tumewafadhilishia chakula chao, wanakula vizuri zaidi kuliko wanavyokula ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo, simba, chui. Ndiyo, simba anakula nyama, lakini nyama anavyokula yeye sio kama unavyokula wewe. Sungura anakula majani na wewe unakula majani, lakini angalia unavyokula wewe majani sivyo anavyokula sungura. Kwa hiyo kafadhilishwa mwanadamu, ana mitindo ya mamilioni ya mapishi, anakula chakula kizuri. Warazaqnahum min at-tayyibati, tumewaruzuku wanadamu namna mbalimbali za vyakula vizuri. Wafadhalnahum, na wanadamu tumewafadhilisha, tumewaweka katika viwango vya ubora. Ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tumewaweka wanadamu kwenye fadhila zaidi kuliko viumbe wengi tuliowaumba. Hakusema viumbe wote, lakini wanadamu wako juu zaidi ya viumbe wengine wengi tulioumba. Kwa hiyo baba kaonyeshwa karama na watoto wake, Allah asema karramna bani Adam. Wa ni'matu ala al-abai, na siku zote neema wanayofanyiwa wazazi, ni'matun ala al-abnai, inakuwa ni neema kwa watoto wao pia. Kwa hiyo mzazi kaneemeshwa neema hii na watoto wake, mzazi huyu watanufaika nayo. Walihadha, kwa sababu hii, nasaba an yudhakirahum bidhalika, Allah ameoanisha mada Baina ya aya tulizomalizia na aya hizi tunazoingia, ili awakumbushe binadamu. Yudhakiruhum, anawakumbusha hawa binadamu bidhalika, kwamba kumbukeni nilivyokufadhilini, kumbukeni nilivyokutukuzeni, hebu vaeni uhusika basi, mkae kwenye heshima yenu na utukufu wenu, nyinyi ni bora kuliko viumbe wengi nilioumba. Hebu vaeni, jipambieni huu ubora wenu. Ndo maana yake. Li'annahu min wujuhi ni'ami allati an'ama biha alayhim, kwa sababu hii ni moja katika sura au namna ya neema ambazo Allah amewaneemesha nazo binadamu. Nafahamika hiyo. Wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka Mola wako alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimejalia, nimeshaamua kuweka khalifa katika ardhi. Khalifa ni mtawaliaji wa mambo ya eneo fulani, lakini huwa kateuliwa, kapewa jukumu hilo na hapaswi kubadilisha chochote, kurekebisha chochote, hufata kama alivyopangiwa. Anapewa majukumu na utaratibu wa kuyatekeleza majukumu yake kishawekewa, ndo khalifa. Haongezi, hapunguzi. Kwa hiyo mwanadamu hakupaswa yeye kuwa aagizwe jambo na aliyemleta, halafu ati kwa sababu ana akili abadilishe afanye anavyotaka yeye. Hakupaswa kuamrishwa amri halafu kwa sababu ana matashi yake aseme sikuipenda sifanyi. Si kazi ya khalifa hiyo. Hapaswi kukatazwa jambo aseme kwa sababu mimi naona kuna maslahi ndani ya hili jambo ninalipenda nitafanya. Hapaswi kuwa hivyo binadamu. Ndo maana ya jukumu la khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nimejalia katika ardhi. Allah anawaambia malaika, nimejalia katika ardhi na muweka khalifa. Qalu, wakasema malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha, ewe Allah, unamjalia katika ile ardhi kiumbe atakayefanya ufisadi mule, wayasfiku dimaa, akafanya na umwagaji damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hali ya kuwa sisi tupo viumbe wako watiifu tunakusabihi na kukuhimidia na tunakutakasa. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, Allah akasema mimi ninajua msiyoyajua nyinyi. Nyinyi mnaona hapa ninayoyajua mimi, nyinyi hamwezi kuyajua. Wa 'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah akamuelimisha Adamu majina ya vitu vyote. Thumma aradahum, alafu hivyo vitu akaviweka ala almalaikati, mbele ya malaika, akaviweka mbele yao. Faqala ambiuni biasma'i haulai, akasema Allah, niambieni majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli. Qalu, wakasema malaika, subhanak, umetakasika Mola wetu, la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna elimu sisi ila ya kile ulichotuelimisha. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe Allah ndiye mwenye elimu na ndiye mwenye hikma. Una elimu na una hikma, unapangilia vizuri mambo yako. Qala, akasema Allah, ya Adamu ambiuhum biasmaihim, ewe Adamu waambie majina ya hivi vitu. Adam akawaambia malaika majina ya hivyo vitu. Falamma ambaahum biasmaihim, alipowaambia majina ya hivyo vitu, qala, akasema Allah, alam aqul lakum, sikukwambieni nyinyi malaika, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, mimi ninajua vilivyofichikana mbinguni na ardhini, wa a'lamu ma tubduna, ninayajua mlioyasema wazi mkayadhihirisha kwa kuyatamka, wama kuntum taktumun, na ninayajua mlioyaficha ambayo hamkuyatamka yamebaki kwenye nafsi zenu. Yani najua mlichokusudia, mlioyatamka nimeyaelewa, na mlichokusudia ambacho hamkutamka nimeelewa. Kwa leo inshallah tufikie hapa, tutakuja kuondokea na aya hii Katika darsa inayofuata insha Allahu taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil